Bwana Yesu asifiwe sana. Namna tunavyopokea kutoka kwenye maeneo mbalimbali, sehemu tofauti tofauti, vile vile thawabu tutaipata kulingana na tutakavyofanyia kazi vile ambavyo tumevipata kutoka kwenye maeneo hayo. Mathayo sura ya 10 mstari wa 41. Neno la Mungu linasema hivi: ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii, naye ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki. Neno la Mungu linatuambia kwamba anayempokea nabii atapata thawabu ya nani? Ya nabii. Na atakayempokea mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki. Tunapozungumzia habari ya kupokea, inapofikia kiwango mtu ana accept au anapokea kitu, kwanza lazima awe amejilizisha nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima awe amejilizisha nacho ya kwamba hiki kitu kinanifaa, ndio maana nakipokea. Hawezi kupokea kitu ambacho haujaridhika nacho, unless labda uwe umelazimishwa. Na hata ukilazimishwa, hicho kitu hakitaleta matokeo kwako. Hakuna impact yoyote ambayo, hakuna outcome yoyote ambayo itatokea kwenye kitu ulichokipokea huku hutaki au huku hujaridhika nacho. Lakini hapofika mtu anapokea kitu kwa moyo mweupe, maana yake kwanza ana uhakika na hicho kitu, vile vile amelizika nacho hicho kitu. Kwa hiyo kama haitaishia hapo tu, mtu kama atapokea kitu na amelizika nacho, lazima atakifanyia kazi. Maana yake atakayempokea nabii, maana yake huyo nabii anayempokea amelizika naye kwamba huyu nabii ananifaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na vile vile huyu nabii nitamsikiliza kile anachonielekeza, vile vile nitakifanya. Hapo ndio thawabu inakuja. Ndio maana ya kupokea. Kwa hiyo utapata thawabu ya nabii kulingana na yale anayokuelekeza, ukayashika, ukayafanyia kazi. Utakapoyatendea kazi yataleta outcome ambayo ni thawabu sasa, ni matokeo sasa. Vile vile anasema atakayempokea mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki. Mwenye haki huyu unampokeaje? Maana yake umeridhika naye ya kwamba huyu kweli anatenda haki, nitampokea. Maana yake nini? Na huyu naye atakuletea habari za kwake, atakuletea vitu vya kwake ambavyo utakuwa radhi navyo, utakuwa na utayari wa kuvipokea na kuvifanyia kazi katika maeneo uliyopo, na ndipo thawabu inafanyaje? Thawabu inafuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie Ruthu sura ya 2 mstari wa 11 na 12. Tasoma kwa msaada wa jina la Yesu Kristo anantele hai. Naye Boaz akajibu akamwambia, nimeelezwa sana yote uliyomfanyia mkweo tangu alipokufa mumeo, na jinsi ulivyowaacha baba yako na mama yako na nchi yako uliyozaliwa, ukawafikiria watu usiowajua tangu hapo. Bwana akujazi kwa kazi yako, nawe upewe thawabu kamili na Bwana Mungu wa Israeli, ambaye umekuja kukimbilia chini ya mabawa yake. Ninazungumza habari za huyu mtu ambaye alikuwa mkwewe na Naomi, ambapo Naomi alikuwa na ndugu yake anaitwa Boaz. Kuna kipindi sasa watoto wa yule mama walikufa, alafu na Naomi mumewe naye amekufa. Imefika mahali sasa Ruthu, huyu binti, alipoolewa kipindi hicho aliweza kufanya vitu vizuri, kuanzia kwa yule mama, kwa mume wake, pamoja na familia yake yote. Aliweza kutenda yaliyo mazuri. Imefika mahali wote wamepoteza. Naomi inafika mahali anawaambia wakwe zake wote ya kwamba sasa mimi sina mume, na vile vile watoto wangu wote wamekufa, na nyinyi maana yake hamna mume. Sasa rejeeni majumbani kwenu kwa wazazi wenu, na mimi narudi nyumbani kwetu. Lakini ukisoma habari utakuja kuona Ruthu aligoma. Wale wengine wenzake wakaenda, lakini akasema, akamwambia mkwewe ya kwamba mimi nitaenda popote utakapokwenda, kama ni kufa tutakufa wote. Yule binti akang'ang'ana, ikabidi amruhusu aende naye. Kuna jambo la kujifunza kwa huyu dada anaitwa Ruthu, namna alivyokubalika kulingana na alivyofanya vitu vikubwa kwa familia ya Naomi. Alipata kibali kulingana na jinsi alivyotenda, kulingana na jinsi alivyofanya. Inafika mahali sasa wamefika katika nyumba ya Naomi au kwa ndugu zake na Naomi. Naomi akaamua kufanya yaliyo mema sasa na jinsi alivyofanyiwa. Akasema huyu binti lazima ataolewa katika familia yangu kwa sababu ameonyesha moyo wa tofauti. Ameonyesha moyo wa tofauti. Utaenda kuisoma historia, lakini mimi nipo kwenye pointi. Inafika mahali sasa Boaz anamkaribisha. Anasema ya kwamba nimesikia habari zako toka mlipokuwa, ya kwamba ulifanya 1 2 3, ulitenda 1 2 3. Sasa kwa hayo uliyoyafanya, Bwana na kujazi, Bwana na kujazi kwa thawabu zote. Boaz anaanza kumbariki huyu binti kwa sababu ya yale aliyoyafanya, kwa sababu ya yale aliyoyatenda. Sikiliza nikwambie, kuna wengine wanadhani kuwa kufanya vizuri ni kwenye maeneo maalum tu. Unakuta mwingine anasema mimi nilikuwa sehemu fulani, hawezi kunijua, utaniona jinsi ninavyofanya, ninavyojibidisha, ninavyo. No, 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 no. Kama mwana wa Mungu haitakiwi hiyo. Ni sawa na kwamba umeokoka halafu ukihama au ukasafiri huko mjini hapa Dar es Salaam, kwa waliopo Dar es Salaam, kwa walio Mwanza huko Mwanza, unahama unaenda mji mwingine, halafu ukifika kule unaanza kubehave different ulivyokuwa, tofauti na jinsi ulivyokuwa. Kwa Mkristo haiko hivyo. Na ndio maana unaweza ukakuta unamkuta Mkristo anafanya vituko fulani, halafu ukimuuliza anasema ni kwa sababu niko hapa tu, lakini mimi siko hivi. Niko hapa tu ndio maana nafanya hivi. Sasa unakuja unaanza kujiuliza, huyu mtu anasema kwa sababu yuko hapa, ina maana hapa ni wapi? Ina maana hapa hapastahili kufanya yale anayofanyaga sehemu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuondoe hii dhana. Kila unapokuwapo ya kupasa ufanye kwa nguvu zote, kwani hapo hapo kuna thawabu yake. Kila maeneo unapokwenda, kila sehemu unayoenda, hakikisha unafanya kwa bidii ile ile, hakikisha unafanya kwa nguvu ile ile ambayo unatakiwa kufanya, kwa sababu kila mahali utakapoenda kuna thawabu yake. Pokea nabii utapokea thawabu ya nabii. Ukimpokea mwenye haki utapata thawabu ya mwenye haki. Kwa hiyo thawabu ya nabii ni tofauti na thawabu ya mwenye haki. Kwa hiyo ukisema nikiwa kwa nabii nitafanya hivi, nitafanya hivi, lakini nikiwa kwa mwenye haki basi nitategea tegea hivi, uwe na hakika kwamba kuna thawabu utaikosa ambayo hautaipata kwa nabii. Kuna thawabu utaikosa ambayo hautaipata sehemu nyingine. Kwa hiyo unapopata neema ya kukaa sehemu fulani, unapopata neema ya kukaa eneo fulani, au neema ya kuwekwa eneo fulani, hakikisha unatumia nguvu na ubora kwa hali ya juu na ueledi wa hali ya juu kulingana na uwezo ambao Mungu amekupa, ili uweze kupata thawabu ya eneo ulilopo. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaona Mungu jinsi anavyokuinua, na kila moja au na kila eneo utakaloenda watu watakutakia baraka. Watu watafurahia kazi yako. Watu watafurahia kazi yako. Kuna mtu anaelewa kile ambacho Roho Mtakatifu anatufundisha. Kwa lazima tulielewe hilo.